Msanii BrownMauzo kutokea 254 nchini Kenya ameingia kwenye mahaba mazito na mwanadada VeraSidika. And of course mahusiano haya mimi nilikuwa siyafahamu, nimekuja kufahamu leo Jumatano siku ya tarehe 30 mwezi wa 9, ikiwa ni birthday ya VeraSidika. So anakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Sasa BrownMauzo ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram picha ya VeraSidika, alafu akaandika, "You walk into my life unexpectedly and I found myself falling deeper and deeper in love with the person you are. Happy birthday, fiance. Sometimes when I think about you, I cannot stop thinking about our future too. I was right about you all the time. Sweet, loving, caring and responsible lady. All I never dreamed of. So on your birthday, I want you to have the things that will make you happy. I will support you all the way. Have a wonderful birthday, honey. I love you." Akimaanisha tu kwamba umekuja kwenye maisha yangu bila kutarajia na nimejikuta nikizama kwenye mapenzi mazito na mtu kama wewe. Heri ya siku ya kuzaliwa kwako mchumba wangu. Mara zote nikiwa nakufikiria huwa siachi kufikiria kuhusu maisha yetu ya baadaye. Nilikuwa sahihi, wewe ni mtu ambaye unajali, unapenda na ni mwanamke unayewajibika, kitu ambacho sikukifikiria ama sikukiota hapo mwanzo. Kwa hiyo katika siku yako ya kuzaliwa nataka uwe na vitu ambavyo vitakupa furaha. Nitakusapoti, uwe na siku njema ya kuzaliwa mpenzi wangu. Na Vera akaja kumjibu hapa kwa kuandika tu OMG, akimaanisha oh my god baby, I love you so so much my fiance, soon to be husband, you make my life so complete, may God protect us and lead us on. Akimaanisha tu nakupenda sana mchumba wangu, na punde unaenda kuwa mume, unafanya maisha yangu yawe kamili. Mungu atulinde na atuongoze. Sasa unaona hapa BrownMauzo akimuita VeraSidika mchumba, na hata Vera naye anamuita Brown kwamba ni mchumba wake, na anakiri kwamba muda sio mrefu basi atakuwa mume kabisa, kwa sababu pengine wana mpango wa kufunga ndoa. Wanaitana hivi kwa sababu tayari VeraSidika amekwisha vishwa pete ya uchumba na BrownMauzo, na ameishia pete hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka mkono kama unavyotazama ukiwa umevaa pete hiyo hapo, alafu akaandika, "Sweethearts, your girl got engaged on 24th September. It was the best pre-birthday gift ever. If someone told me I would be engaged in 2020, I wouldn't have believed it. And just like that, like a dream, I'm engaged to the most amazing human ever. Saying yes to you was the easiest because we became one from day one. And I pray forever, may God lead us on. It's my birthday today, but let's celebrate both. Happy birthday to me." So anachokimaanisha hapa VeraSidika ni kwamba amevishwa pete tarehe 24 Septemba kabla hata ya siku yenyewe ya birthday kufika, kwa sababu birthday yake ni Jumatano hii tarehe 30 ya mwezi Septemba, na hii ilikuwa ni zawadi kabla ya birthday. Na anasema kama mtu angemwambia kuwa mwaka huu 2020 anaenda kuvishwa pete, basi isingekuwa rahisi yeye kuamini, na imeweza kutokea sasa kama ndoto, amevishwa pete kwa mwanaume ambaye ni wa kushangaza, na kusema ndiyo kwake yeye ilikuwa ni rahisi sana, kwa sababu walikuwa kitu kimoja tangu siku ya kwanza. Na hapa chini namalizia kwa kusema kwamba namuomba Mungu atuongoze. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini naomba tusherehekee wote. So kwa sasa VeraSidika ni mchumba wa BrownMauzo, msanii kutokea nchini Kenya. Na nilikuwa napitia comments kwenye peji zao, kwa maana ya peji ya VeraSidika lakini peji ya kwake BrownMauzo. Asilimia kubwa ya comments watu wanaongea kitu kile kile, kwa maana ya kwamba wanatamani haya mahusiano ya Vera yaweze kufanikiwa zaidi, kwa sababu unafahamu Vera amekuwepo kwenye mahusiano na wanaume kadhaa na mahusiano yao yamekuwa yakienda na vunjika. Utakumbuka Otile Brown, mahusiano ambayo yalikuwa maarufu sana, lakini mwisho wa siku wakaja wakaachana. Baada ya Otile tukaona tena ameingia kwenye mahusiano na ndugu yetu Jimmy Chansa kutokea Tanzania, na baadaye tena ikawa kimya kimya wameachana hivyo, kila mtu akaendelea na mambo yake. Na hapa katikati Vera alionekana tena na mwanaume mwingine, sifahamu ni nani, lakini alikuwa ni mwanaume ambaye anamshare sana kwenye akaunti yake ya Instagram. So imekuja leo tena kama surprise, Brown anamtambulisha, na sio tu kumtambulisha, tayari wanaweka wazi kwamba wamekwisha vishana pete ya uchumba. Hii ni hatua kubwa na ni muhimu sana kama mahusiano haya yatakaa ama yatafika kwenye hatua ya kufanikiwa zaidi, kwa maana ya kufunga ndoa. Anyway, hongera sana kwao kwa hatua hii kubwa na muhimu. Si tuwatakie tu kila laheri kwenye safari hii yao mpya ya uchumba. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na penzi hili jipya ambalo limewekwa wazi, na sio tu penzi, ni uchumba mpya ambao sasa hivi unafahamika kati ya VeraSidika na BrownMauzo? Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.